Mimi niko na imani ya kwamba Mungu akinijalia nitasimama kiti cha urais na Wakenya wataniunga mkono. Na hasa vile nimeona hapa Mbeere North, hao wote ni watu yangu, watanipigia kura. Nimepata nafasi nzuri sana kuelewa Mbeere. Shida ya kwanza ni mambo ya stima. Ile boma zote nimeingia kuna iko na stima. Hii milioni 600 Kasongo amemwaga hapa, tumefanya hesabu, ilitosha kuwekea kila Mbeere stima, kila mtu akuwe na stima yake, kuliko kutumia pesa hapa kuhonga watu. Nasikia shida iko kubwa ya barabara. Hizo barabara ya Gikuyari kwenda mpaka Ishiara, Kasongo alipromise watu ya Mbeere, hakuna kitu naendelea. Hizi barabara ni mbaya. Sasa nimesikia akina Ruku akisema msipochagua mtu ya serikali hakuna development. Ruku amekuwa kwa serikali mwaka 3. Kwa nini hii kazi haijafanywa? Hiyo ni uongo. Kwa sababu si alikuwa hapo. Kwa nini haikufanywa? Kwa nini sasa itafanywa saa hii? Unasikia mambo ya maji. Hii water project ya irrigation ya Kanyambora ilianzishwa na Sicily Kariuki. Ruto akakuja akaanzisha tukiwa naye hapa kama rais. Na ni ukora mtupu kwa sababu mifereji imewekwa lakini hakuna intake. Njia ya kujenga maji, unaanza na intake, unateremsha mifereji. Sasa hii ni mifereji inaanza ikielekea kwa intake. Ni ukora tupu. Unasikia? Mambo ya maji ya kukunywa. Ile kazi iko hapa ni ile Kivuti alijaribu akiwa mjumbe. Ile stima iko ni ile JB alijaribu akiwa mbunge. Mambo ya maji ya kukunywa na ya kulima. William Ruto alisema within 6 months akichaguliwa rais atajenga damu ya Kamumu. Haijaanza mpaka saa hii. Haiko kwa budget. Ni ukora. Ati ya kwamba mkichagua huyu mtu ya UD ati hiyo damu itajengwa. Hiyo yote ni uongo. Kwa sababu ile maneno yote rais amesema Kenya, kila mtu anajua ni uongo. Umesikia juzi anasema ati atafanya Kenya ikuwe ati kama Singapore. Sasa Wakenya wanacheka. Hii mtu within 3 years ameharibu Kenya, imeisha. Amekuja alikuta masomo tuliletewa na Mwai Kibaki, ameharibu. Januari hii watoto ya secondary wataanza kulipa school fees. Secondary school education ililetwa na Uhuru Kenyatta, ameharibu. Primary education tuliletewa na mzee wetu Mwai Kibaki. Hiyo pesa hakuna ya capitation. Hiyo pesa ndiyo anapatia Kindiki kuzunguka kuhonga watu. Mambo ya Linda Mama ililetwa na Uhuru Kenyatta. Akina mama hapa wakienda kujisaidia wapate mtoto hawapati usaidizi. Biashara ameharibu, mambo ya muguka ameharibu, mambo ya miraa ameharibu, mambo ya maembe ameharibu. Within 3 years ameharibu Kenya. Sasa naambia Wakenya ati apewe nafasi, ati atafanya Kenya ikuwe kama Singapore. Huyu Ruto mkimpatia nafasi nyingine, hii Kenya itakuwa kama Somalia. Labda hii S aliona kama ni Singapore lakini ni Somalia. Unasikia? Sasa hii uongo yote iko hapa na Kindiki kwake, huyu Soprano kwake hakuna barabara. Uliona madarasa kwake ni aibu. Hajafanya huko kwake, lazima uende na helicopter. Huwezi fika kwake, hakuna barabara. Na amekuwa senator mwaka 10, amekuwa waziri mwaka 2, amekuwa deputy president ya kuwekelewa kwa sababu hakuna mtu alimpigia kura mwaka moja, 13 years hakuna kitu amefanya. Ati anakuja kuambia Wabere atawaletea development. Wabere hapana, watu wajinga. Mambo ya Ruto na serikali ni uongo mtupu. Ile development itapatikana Mbeere, itapatikana kukipatikana mjumbe wa opposition. Huyu Gitonga Mukunji, mjumbe wa Manyatta, peke yake ndio anapinga William Ruto. Kwake barabara inaendelea. Hiyo ndio dawa ya William Ruto. Anafanya kazi pahali anapingwa. Ukienda Nyanza pahali alikuwa anapingwa na hakupigiwa kura, barabara za lami zinaendelea, stima inaendelea, maji inaendelea. Dawa ya hii Kasongo ni kupingwa. Ukimpinga analeta maendeleo. Sasa mimi naomba watu ya Mbeere, when there was a problem in this county ya abduction, Gitonga Mukunji ndiye aliongea peke yake. Finance bill, Gitonga Mukunji ndiye aliongea peke yake. Mambo ya Muguka ilipopangiwa na mtu anaitwa Owen Mbaya na ni mtu ya Kasongo, atiambie watu ya pwani wabane Muguka isiende coast, Mukunji ndiye alipinga, ndio hiyo maneno ikakuwa cancelled. Sasa wale wengine wote, Karinda, Mundigi, Engineer Muriuki, Daboen, Karemba walinunuliwa na Kasongo. Ilibaki Mukunji peke yake. Anang'ang'ana na kaunti nzima. Mimi naomba watu ya Mbeere North watupatie mwingine moja wasaidiane na Mukunji. Ndio Karisa ng'ang'ane hapa Mbeere South na Mbeere North kutetea wananchi, kusukuma maendeleo yao. Naye Mukunji ang'ang'ane pande ile ingine. Lakini nikwambie, mkichagua mtu ya UDA, huyu atakuwa ni mtu ya Yesa ya Ruto.
Akiambiwa SHA inafanya kazi, yes sir. Akiambiwa watoto wapigwe risasi mguu, yes sir. Akiambiwa hii, yes sir. Sasa lazima watu ya Mbeere North wachague MP wao. Leo huyu Muriuki Gachagua pale walikuwa wameita walimu pale St. Peter's. Hata saa hii wako hapo wanangojea pesa. Wanapiga kelele hapo. Walikuwa wameambiwa watapewa ngiri 10, ile walipewa huko State House, wamepewa kila mtu 3,000. Wakauliza ile walimu Ruto aliita State House aliwapatia 10,000. Kwani sisi wa Mbeere mmetushukisha bei, mnatupatia 3,000 tuongezwe 7,000. Unasikia? Hawa walimu, na mimi nataka kuomba walimu wa Mbeere. Tutashangaa sana kama mmehongwa na Kasongo na 3,000. Mwende ati mtafutie mtu yake kura, na nyinyi amekata nyinyi pesa ya SHA na hakuna SHA, amekata nyinyi pesa ya housing, hakuna kazi inafanya, CBA yanyu haijafanyika, CBA yenu haijafanyika, pesa ya capitation kwa shule hakuna. Itakuwa ni aibu ati walimu wa Mbeere wale ambayo wameumizwa na hii serikali ya Kasongo, their payslips have been raided, ati wamepewa 3,000. Just how cheap do they think our teachers are? Our teachers are professionals. Most of them ni watu wako na degree, wako na diploma. Ati wanaitwa pale wanapewa kila mtu shilingi 3,000. Sasa huyu Muriuki Gachagua anasema ati huyu Muthende ni government project. True. That is not a representative of the people of Mbeere. People of Mbeere want their own representative. Lazima wachague kiongozi ambaye atafanyia Mbeere kazi. Hawezi chagua mtu ya serikali akuwe mwakilishi wao, kwa sababu serikali kazi yake saa hii ni kufinya watu. So itakuwa ni mambo ambayo haifai. Serikali na kufinya, unaambiwa hii mtu ni project ya serikali, chagua ile mtu ya serikali ambayo inafinya wewe. Lazima uchague yule atakinga wewe usifinywe na serikali. Na yule mtu atakinga wewe usifinywe na serikali ni huyu Karish, kwa sababu ako na upinzani, na upinzani kazi yake ni kupinga. Nikuulize leo, mimi kama singetolewa kwa ofisi, kama ningekuwa niko na Kasongo, mzee Raila amepumzika, ambaye alikuwa anasaidia kupinga pinga, nani angekuwa akipinga ile maneno iko Kenya? Si tungekaliwa vibaya sana. We need strong opposition for good governance. We are asking the people of Mbeere North watusaidie pia sisi kwa upinzani, watafute candidate ambaye atatusaidia kutetea watu ya Mbeere North. In any case, huyu Karish is not a newcomer. Nimeangalia CV yake, ako na diploma in community development, ako na degree in community development. He is proven and tested. Alichaguliwa mwaka ya 2013 Muminji. When he came in, there were no roads. He opened up more than 50 kilometers of roads in Muminji. Mambo ya maji ameweka kwa tap na kule hakuna ameweka kwa water kiosk. Mambo ya basari amegawa vizuri. When alimaliza tamu ya kwanza, watu wa Muminji wakasema huyu MCA ametosha, wakamrudisha tena. Akafanya another 5 years, wakamrudisha tena. So huyu ni kiongozi ambaye he is tested, he has worked and people have seen his work. How do you leave somebody who is tested uchague mtu hujui, ajulikani, kazi yake haijaonekana? Hakuna mtu anaweza sema alikuwa chairman wa kanisa fulani, alikuwa chairman wa shule fulani, alikuwa area assistant chief, alikuwa area manager, alikuwa MCA. Uongozi wake ni gani? How can the people of Mbeere North experiment on leadership? Ati mnataka mlete mtu mumjaribu? You don't know him, hamujaona kazi yake, you bring him to try him, ati kazi yake ya kwanza ya raia ati ni hii. Itakuwa ni makosa watu ya Mbeere North to experiment on leadership when there are so many problems in Mbeere zile nimeona. So mimi nauliza wakaaji wa Mbeere North kwa heshima, kwa kunyenyekea, mimi siwalazimishi. I am just saying as a leader from this region, in my view, this constituency will benefit greatly from the leadership of Newton Karish.
Mheshimiwa, tukikaa hapo bado kwa masuala ya maendeleo, na wale wako TikTok nafikiria bado mna tap tap hapa TikTok, kuna kuanga na kutap tap the screen man.